Serikali kuu imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 10 katika sekta ya uchumi wa baharini na rasilimali zake katika miaka 2 iliyopita. Mojawapo ya miradi inayonufaisha jamii ya pwani kupitia uwekezaji huo ni uzinduzi wa boti za uokoaji mjini Malindi. Hatua hiyo inalenga kupunguza hatari zinazowakumba wavuvi wanaojitosa baharini kila siku ili kutafuta riziki. Waziri Hassan Ali Joho amesema kuwa kila kikundi cha wavuvi BMU kitapatiwa boti za dharura ili kuboresha uokoaji wakati wa ajali baharini. Mpango huo unafuatia visa vya ajali ambavyo vimewagharimu wavuvi maisha, ikiwemo wawili waliofariki katika eneo la Watamu mwezi uliopita na wengine kuripotiwa kupotea baharini.
Sasa nimeamrisha watu wangu kwamba walete bidhaa za kuokoa wavuvi wetu, sivyo? Na hii ni mwanzo. Hii ni nini? Tutaendelea kuleta zengine zengine, sivyo?
Sasa tuko na boti waziri, mbali na hii moja umeleta, tutakuwa na boti 7 za uokoaji hapa Kilifi County, na tayari tumefundisha coxswain 6 ambao watakuwa wakiendesha boti hizi.
Hivi visanga vimekuwa ni vingi hapa, hususan ndani ya Malindi. Na sisi watu wa Malindi tukakaa na tukasema kama rescue boat ziko Lamu, kama rescue boat ziko Mombasa, na mimi hapa Amina ndo ni mbunge na urembo wangu wote na mambo yangu yote na watu wa Malindi vile ambavyo wako, kwa nini sisi tukose rescue boat? Hii juhudi ambayo mnaiona leo hapa, haya maboti matano, manne ambayo yametoka kwa serikali kuu na kuna mengine ambayo yametoka kwa serikali ya kaunti, hayawezi kufanyika kwa kupitia kiongozi mmoja. Hii ni juhudi ya Twahir.